E bana, mambo vipi?
Kama kawa vipi tu?
Unyamwezi ni mwingi.
Yeah.
Silo maana umekuwa adimu sana Dodoma mzee wangu. Siku hizi harakati tunakimbizia wapi au tumeshaenda mjini?
Tupo tunajisese, tunaenda mjini, tunarudi pia. Unajua tunaandaa project, unajua nataka tutoe project mpya, kwa hiyo tupo kwenye maandalizi pia.
Noma sana. Bana, leo tupo kwenye uzinduzi wa album ya moja kati ya msanii ambaye kidogo mna uhusiano naye mzuri, A Matter of Time, the album ya kwake Kentro. Siloman, wewe ni msanii pengine wa muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kupata heshima hata ya album. Kwanza tuanzie hapo kwa upande wako kabla tuje kwa Kentro. Umeshawahi kuwaza labda kuhusiana na hichi kitu?
Ya, nawaza sana pia, lakini nataka nianze kwanza na EP kwanza, afu ndo nitakuja kutoa albamu yangu, kwa sababu ngoma zipo nyingi sana. Kwa hiyo ni jambo tu la kupanga, tutafanya tunani uzinduzi basi, lakini tunaanza kwanza na EP kwanza, afu ndo baadaye tutakuja na album pia. Tunaanza mdogo mdogo, si unajua sijawahi kutoa EP pia, ninatoaga tu project.
Nimezoea kukuona ukiwa wewe na mmoja kati ya msanii ambaye upo naye karibu sana, Makopa, lakini usiku wa leo nimekuona peke yako. Mchizi yuko wapi? Au sasa hivi hamfanyi tena kazi kwa pamoja kama mwanzo?
Mchizi yupo njiani, nahisi anakuja. Yeah, yupo njiani. Tulipishana kidogo huko wakati tunakuja, kila mtu alikuwa na usafiri wake, kwa hiyo yeye yupo njiani pia anakuja.
Utofauti kwa Kentro kuanzia albamu ya kwanza 911 kama miaka miwili mitatu nyuma na leo ana albamu nyingine, unadhani utofauti ni upi kwa Kentro?
Utofauti naona ni mwendelezo. Ile ya kwanza ilizinduliwa sehemu ambayo ilikuwa labda ndogo, pia ilikuwa watu, yani ilikuwa bado naona uzoefu, si unajua, ila sasa hivi naona kama uzoefu umezidi, watu naona huko ndani pameshamili, stage kubwa, si unajua vibe kama lote, amealika watu wengi sana kama nyie mnaona mmetokea hapa hizi Njaro, si unajua hii digital hizi, si unajua. Kwa hiyo kajitahidi, nampa nani hongera sana.
Watu wamekumiss pia, sio tu kwenye upande wa kuachia ngoma, lakini hata kwenye upande wa performance. Wewe ni msanii ambaye una perform leo, msanii ambaye unamkaribisha Kentro. Hebu niambie umetuandalia nini kwenye stage za Kentro leo, stage za hapa Likima Lounge leo?
Mi kama kawaida ni kubaluza, si unajua sinaga show mbovu, kwa hiyo ni mwendo wa kubaluza kama Kenya. Unajua tunakiwasha tu. Haina kulemba hiyo.
Okay. Kwa hichi ambacho amekifanya Kentro, udhubutu ambao ameuonyesha Kentro, kuna namna yoyote imekupa confidence na wewe kuandaa kitu kikubwa kama ambavyo amekifanya Kentro kwenye kazi zake?
Ya, inanipa nguvu, inanipa na ujasiri kwamba ukiamua unaweza ukafanya tu. Na inawezekana kwa sababu sasa hivi Dodoma wadau ni wengi sana. Kwa hiyo ni vitu zamani ilikuwa ni adimu sana kuona mtu anafanya uzinduzi wa albamu wa nini. Ila sasa hivi Dodoma sasa hivi imeshakuwa jiji. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa majibu hayo inamaanisha kwamba industry ya Dodoma ya muziki sasa hivi ni inaridhisha.
inaridhisha kwa kiasi chake kwa sababu ndo bado unajua mnavyoanza mwezi mkaanza mkaenda juu. Kwa hiyo mnaanza mnaenda hatua moja moja, lakini kwa hatua sasa hivi nahisi ni kubwa zaidi sana. Kwa sababu waitikiaji unaona mtu muitikio unakuwa wengi, afu msanii Kentro sio kama alienda sijui viral labda sana, lakini ni mtu ambaye anajitafuta na anajua sana.
Okay, wasanii ambao wametoka Dodoma wamegrow mpaka wameenda kuwa kwenye miongoni mwa wasanii ambao tunaweza kusema ni A-list ama tuseme ni wasanii wakubwa kwa Tanzania. Tukizungumzia Moni Central Zone, Ben Pol, wanasapoti wasanii waliopo Dodoma.
Nadhani wanaweza wakasupport, lakini labda wengine kwa unajua mtu unajua mpaka umfikie ndo anaweza akakusupport. Kwa hiyo waliofanikiwa kumfikia wamesapotiwa. Kwa hiyo na mwingine naye akifanikiwa kuwafikia pia ataweza akasupport. Ya, ila nahisi ndio wanasupport, nishaona kwa mtu wanamsupport.
Kwa upande wako wewe bado haijakutokea maana yake kwa support ya moja kwa moja kwako?
Mimi ishatokea kwa baadhi wengine. Moni ashaisupport kazi yangu, aliposti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wanasupport, hawana kunja. Unajua wanatakiwa tuwe wengi huko. Yeah.
Neno moja la kumalizia Kentro, tukuache uweze kuingia ndani.
Na mimi Kentro nampongeza sana. Naendelea hivi hivi harakati yake, nampa hongera. Hichi ni kitu kikubwa sana, ni wachache sana wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo anatupa motisha sisi ambao hatujawahi kufanya pia tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kwa ukubwa kama waliofanya.
Noma sana, Kinyamwezi sana.